So my husband decided to cheat on me with his new workmate, but it backfired because on Friday he came back home. He could not even walk well. When urinating, he was in pain, so he decided to tell me the truth. On Saturday, when the pain became worse, he told me everything and that the lady came on top the first time and the girl was squeezing him, anasikia uchungu kwa kichwa ya kuni, that sensitive part. Akavumilia for around 5 minutes, msichana akamwaga. Akadhani maybe akiwa juu he will enjoy, but it got worse na nguvu ya penis ikaisha, ikabidi ajifanye amemaliza and immediately he took a shower. Mr. Kuni, shida iko hapa. Jana ilibidi nimepeleka yeye hospitali and shock on me, alipatikana na STD plus his ejaculation was very weak. Nikasema nipime yangu, ikakuwa negative. Swali langu ni 1, hii style ya woman on top iko na such dangers? My answer is no. Kama mwanamke ako wet vizuri, kama mwanamke anajua kuride, anaikalia vizuri kitaratibu, is the sweetest and easiest and fastest way ya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa utamu, kwa raha na akienjoy. Umepata? Unless huyu mwanaume ni mcrazy, unless huyu mwanamke ni mcrazy, ni yule pro, na huyu mwanaume hakukuwa pro. Huyu mwanaume ndio mara yake ya kwanza kukuwa ridden on. Unaelewa? Alafu swali lake la pili ni je, kwa nini alikuwa anasikia uchungu wakifanyana? Ni kwa sababu huyu mwanaume hajazoea hiyo style, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wakati amelalisha kuni imeangalia juu, mwanamke akiikalia, huyu mwanamke kama ako na kisonono ama kaswende iko kwa stage ya juu, yaani ukigusisha hivi mwanaume akikudinya mara moja inakuingia ASAP. Hiyo fluid ilikuwa ina flow kwa kichwa ya kuni, ina flow ndani, ina flow ndani. Sasa the more ina flow na huyu jamaa na dema anamsugua, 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 akiride on it, ride on it, ride on it, yeah baby, yeah baby, right there, I feel good, yeah, yeah, yeah. Hivyo ndio jamaa alikuwa anaingiza ugonjwa, alikuwa anaingiza machungu, na saa ile kama huu ugonjwa iko top inamuingia, yani inaingia ikikuchoma, inaingia ikikuchoma, inaingia ikikuchoma. Sasa saa zile anamaliza, unataka kutoka kwenda kukojoa, unasikia mauchungu inaanza, kwa sababu ile infection iko top, iko juu, na mwanaume haezi kaa more than 5 minutes, 5 hours, 4, 6 hours kama hiyo infection ya kaswende ama kisonono haijaanza kumchoma. Dalili inaonekananga ASAP. Yaani akidinyana na demu usiku, asubuhi saa 11, saa 10 akienda kukojoa ni uchungu, anachomeka ile noma. Tuko sawa? So ile weak ejaculation inatokana na kwa sababu ya ule uchungu alikuwa anahisi na amepatwa na ugonjwa ambayo iko hatari sana. Ndio maana akiejaculate inakuwa iko very weak, weak ejaculation. Hata kukojoa inakuwa iko, badala ya kukojoa pale anakojoa hapa katikati hapa chini ya mguu. Mahali amesimama anakojoa hapo chini, haiwezi enda mbali sababu kuni haina ile nguvu, imekulwa na infection. It's good my sister, ulienda ukapimwa na yeye akapimwa, mlienda kwa pamoja na aliweza kuongea, kwa sababu mwanaume hawezi vumilia. Labda hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza aka experience kitu kama hiyo, akafikiria labda kuride ndio inaleta hiyo shida. Kuride haileti hiyo shida, shida inatokana na infection. Alafu upate mtu mwenye ni crazy, mtu mwenye ni chizi, mwenye anakuride, oh, ta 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 ta. Na labda hata kukua kuride peke yake, labda kuna styles tofauti tofauti mlikuwa mnatinyana nazo.
Zenye alikuwa anakuwekea wewe unapiga rough game, ukapiga rough game yako, yeye akakuride, ndio ukaanza kusikia huo uchungu. Sasa huo uchungu inamaanisha kuwa hiyo infection ulikuwa umeshaimeza mara mingi, ilikuwa ishakuingia kukuingia vizuri sana. Tuko sawa? Yes, mwanaume haezi kaa more than 5 hours kama results hazijatokea. Mwanamke anaweza kaa nayo hata 1 year bila ya dalili, ama dalili ikiwepo, mwanamke ni yule, kama ni yule mtu mchafu hajijali, hata akisikia harufu ataona tu ni harufu ya kawaida, atakaa tu na huo ugonjwa hata 1 year. Ni yule mwanaume atalala na yeye ndiye atamwambia, "Hey, iko hivi na hivi." Na kuna wanaume huwa hawaongei, wanasonganga mbele wakiendanga. Sasa unaona kama huyu, kama hataambia ule dem ama kama hata achana na ule dem, ule dem atamwambukiza tena, ama asipomwambia ataenda kuambukiza mtu mwingine na itarudi iende round ipatikane tena bado anapata huo ugonjwa. So it's good ukijipata na shida kama hizo, heri umwambie yule ulikuwa na yeye aende atibiwe, ama muende mtibiwe pamoja. Hata mkiachana muachane kwa roho safi, kama yuko sawa uko sawa, tuko pamoja. Lakini kuride haina infection yote, haina madhara yote, ni utamu, ni raha. Kudinyana inakuanga tu ni raha. As long as mwanamke ako wet, anajua game, we bro uko, unajua game, ako safe, you are good to go. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?